Hii ni Ayo TV na millardayo.com na kuletea taarifa kutokea Dodoma, makao makuu ya ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Na taarifa hii inamuhusu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Ummy Mwalimu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alifanya surprise ya mabadiliko kidogo katika baraza la mawaziri na kumteua Ummy Mwalimu kuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Na muda mchache tu baada ya kula kiapo, waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Ummy Mwalimu alipokelewa katika ofisi za makao makuu ya ofisi hiyo iliyoko Mtumba, mji wa Magufuli. Na baada ya kupokelewa na watumishi katika ofisi hiyo, ameanza kazi rasmi kwa kutoa maelekezo na mwelekeo wake katika ofisi hiyo. Na miongoni mwa mambo ambayo ameyasisitiza ni kwamba TAMISEMI ni kubwa ila sio ngumu, inatakiwa ushirikiano, kufanya kazi vizuri, kuongeza mapato katika halmashauri. Na amewapongeza kwa kile ambacho alikifanya Waziri Jafo na watumishi wa hiyo ofisi kwa kukusanya mapato katika halmashauri kutoka asilimia 60 na kufikia asilimia 94 katika kipindi ambacho Waziri Suleiman Jafo akiwa katika ofisi hiyo. Hivyo amwambia ni wajibu sasa wa kusimamia na kuhakikisha kwamba wanakusanya ipasavyo na kudhibiti matumizi hayo.
Mshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ndugu zangu, imani ya Mheshimiwa Rais kwangu ni kubwa sana, na ninategemea tutashirikiana katika kuhakikisha kwamba tunakidhi matarajio ya Mheshimiwa Rais kwa wizara yetu, lakini pia matarajio ya Watanzania kwa TAMISEMI. Na kubwa ni kushukuru sana wote kwa mapokezi mazuri. Najua wengine mlikuwa mmeanza mmejiandaa kwenda Pasaka, lakini ndio kama alivyosema mkuu wa nchi, zege halilali. Kwa hiyo sitaongea mambo mengi sana, lakini Katibu Mkuu nashukuru kwa taarifa ya awali, na manaibu waziri pia nawashukuru kwa salamu zenu za ukaribisho. Na kubwa, ndugu zangu, kama alivyosema Mheshimiwa Silinde na Mheshimiwa Naibu Waziri Festo, kuna kwamba TAMISEMI ni kubwa, lakini pia kuna watu wanasema TAMISEMI ni ngumu. Kwangu mimi TAMISEMI sio ngumu. Kama TAMISEMI ni ngumu, maana yake mmeshindwa kunisaidia mimi na manaibu waziri kutekeleza wajibu wetu. Ila tunakubali ni kubwa, lakini hakuna kigumu endapo kuna teamwork. Hakuna kigumu endapo kuna coordination kati yetu, na bahati nzuri Chief Secretary amelisisitiza hilo. Hakuna kigumu endapo tutakuwa na efficiency katika utekelezaji wa majukumu yetu. Kwa hiyo mimi mwalimu hapa sina ati mentality ya kusema TAMISEMI ni ngumu. TAMISEMI sio ngumu, lakini ni kubwa, na ninaamini tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunaendeleza pale ambapo waziri aliyepita amefikia. Kama alivyosema Mheshimiwa Jafo amefanya kazi kubwa na nzuri. Nilikuwa naangalia tu haraka haraka mapato wakati yanaingia yalikuwa asilimia 60 na kitu, yamefika kwenye asilimia 90, 94. Kwa hiyo kuna kazi imefanyika, na binafsi nataka kuwapongeza wote kwa kile ambacho kimefanyika. Lakini nashukuru wote tunakubaliana kwamba bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Na mimi pamoja na manaibu waziri, kipaumbele chetu ni kimoja tu. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri amesema na wenzangu wamesema, ni kuimarisha usimamizi wa makusanyo ya ndani katika mamlaka za serikali za mitaa, lakini pia kusimamia matumizi katika mamlaka za serikali za mitaa. Maana yake tukiweza kukusanya mapato kikamilifu, maana yake tutaweza kutatua changamoto za wananchi. Na nyinyi wenyewe mmesema vizuri tu kwamba TAMISEMI inaanzia katika ngazi ya kitongoji, ngazi ya mtaa na kijiji, ngazi ya kata, wilaya, halmashauri na wilaya. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni moja, na mimi ndio ajenda yangu.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inatokea mkoani Dodoma Na ripota wako ni Malongo Mbeho. Usiache kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Jina ni moja tu, Millard Ayo.